Yes, mambo vipi? Ni aje ni aje? Karibu tena kwenye eNEWZ kupitia EastAfricaTV. My name is Susan Bena, ila tu unaweza ukaifinya kidogo ukaniita Suzy. Asante sana kwa Timeless Lord kwa kunipendezesha as you see me, my hair, my makeup, kucha zangu, kila kitu kiko fresh, right Sam?
Yeah man, unatazama eNEWZ ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago. Thanks for your time right now. Kama umetake time kutazama show na kufuatilia show, sana sana pia kwa TTCL kupitia Generation T Solved na mashavu yote ambao wanatupa.
It's all
It's gonna be a great show, right?
yes, right as usual.
Gonna be a great show. Yo, usikose mastori kibao kutoka Bongo. Abdu Kiba leo atateka headlines za kutosha akizungumzia ile Kiba Square,
Niliposema nina uwezo wa kufanya kazi na Wasafi, sikumaanisha kwamba nina uwezo wa kuhama lebo.
lakini pia story nyingine kubwa inahusisha tuzo za EATV na katibu mkuu wa BASATA ana la kusema na masifa kibao ametujaza EATV.
Ipi?
Ni kitu gani katusifia ambacho tumekifanya
Yeah.
Hakuna mtu yoyote atakayeingia kwenye kinyang'anyiro cha tuzo bila kuwa na usajili.
kwenye eNEWZ? Usipitwe na hiyo story. Lakini pia comedian Mkono katika tasnia ya Bongo Movie na filamu hapa Tanzania ana la kuambia maproducer wa kazi hizo.
Kwa hiyo ukimfuata director wa zamani anakutajia bei ambayo amepatia uchungu wake, lakini director wa sasa hivi ukimfuata atakwambia tu, wewe niandalie viroba tu, hiyo movie inaisha mwanzo mwisho.
So stay tuned for that. Yote hayo ni katika eNEWZ on EastAfricaTV.
TV.
Yo, ni time ya nini right now yo?
Oh yes, ni time ya KKM kutoka kwenye mitandao Facebook, Snapchat, Twitter.
Kutoka katika mitandao right now tuna hii video ya Chris Brown, miongoni mwa videos ambazo amepost of course kwenye mtandao wake, lakini haijatrend zaidi mbele, imetrend zaidi huko Afrika kwa sababu inatajwa kama ni dongo kwa mmoja wa wasanii ambao wameperform naye kwenye show yake ambayo ilifanyika Mombasa.
Nani? Ali Kiba? Nani huyo?
Mimi sijui, anaweza kawa na Alikiba, anaweza kawa ni Wizkid, anaweza kawa ni Vanessa.
Au Vanessa?
Anaweza kawa labda ni mmoja kati ya watu ambao walimzingua kwenye ile stage siku hiyo.
Ah, okay. Au hata DJ inawezekana pia, right?
Anaweza kawa hata pia ni DJ.
Okay.
So far hatujui, lakini kibongobongo wana speculate tu mambo, si ndio eh? So hebu itazame hii video na umsikie kwa makini Breeze anachokisema, afu utajua mwenyewe hilo dongo la mlenga nani.
Na.
And I don't see him. I ask about him everywhere. I don't hear him. I don't know him. What happened, my friend? What if... You know what? I have a solution. Go to your father's house. House.
Yes, tunaendelea na eNEWZ kupitia EastAfricaTV right now bana, ni time ya nini? Ni time ya short back. Tunaenda ku throw back, tunaangalia nini kili happen siku na tarehe kama ya leo. eNEWZ short back.
Hii ni eNEWZ Short Back. Oktoba 13 mwaka 1995, rapa Tupac alitoka jela baada ya kutumikia kifungo cha miezi 8 kwa kesi ya udhalilishaji wa shabiki wake wa kike kwa kumshikashika na kumlazimisha kumchezea kinyume na idhini yake. Tupac Shakur aligongwa nyundo na kutupwa gerezani Februari 11. Katika kesi hiyo, Pac alipanda kizimbani akiwa bado hajapona vizuri majeraha ya risasi aliyopata kwa shambulio la ujambazi. Mashabiki wengi walilalamika kuwa Tupac anaonesha kuanza kupoteza mwelekeo baada ya kupata mafanikio makubwa katika muziki wake na filamu. Pac aliomba radhi kwa kitendo hicho, lakini akikataa kukubali kuwa amefanya makosa. Pac aliingia gerezani akiamini kilichotokea ni mipango ya Mungu na akiyakabidhi maisha yake mikononi mwa Mungu, na hakujutia alichokifanya. Hii ni eNEWZ Short Back. Jamal.
Went out and had a church of kids. As long as when the check came, they got first dibs. Now Brenda's belly's getting bigger, but no one seems to notice any change in her figure.
Babchitari. Twende.
Oh yes, tunaendelea na eNEWZ kupitia EastAfricaTV. Kumbuka kwamba tuko powered na TTCL, right? Na story ya kwanza ambayo tuko nayo kwenye eNEWZ bana inamhusu Abdu Kiba. Yes, hapa tutakuwa naongelea kuhusu lile kundi lake yeye pamoja na kakake ambalo linakwenda kwa jina la Kiba Square.
Chura chura chura, pamekuwa na mengi yanaongelewa hapa kati. Oh, Abdu Kiba vipi anapata support ya kutosha kutoka kwa kaka yake Ali Kiba ambao kwa sasa yuko on top of his game, unaona bana, katika Bongo Flava afaa show tofauti kutoka nchi tofauti na issue zingine kaa hizo. So vipi kuhusiana na Kiba Square? Nikufahamishe tu kwamba Abdu Kiba alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao tulikutana nao BASATA, na yeye alikuwa anaenda kujiandikisha pale awe msanii halali Bongo ili aweze kushiriki kwenye tuzo za EATV So anazungumza haya Abdu Kiba kuhusiana na Kiba Square.
The TV Awards.
Sio kweli kusema atoe support ni kitu ambacho cha uongo, kwa sababu usilolijua sawa sana usiku wa giza. Sisi ndio ambao tupo ndani na wanaozungumza ni watu ambao wako nje. Support anatoa kwa namna moja au nyingine na ni kubwa sana. Na vile vile tukiweza kuizungumzia Kiba Square, Kiba Square ni ipo, itaendelea kuwepo na kila kitu nadhani ni maandalizi. Before kusema kwamba nitatoa wimbo na Mr. Bro, ilikuwa ifuate Kiba Square. Ila kwa nini Kiba Square kwa sasa hivi imeshindwa kuja? Kwa sababu Ali ana collab nyingi sana ambazo ziko mdomoni. Nadhani anytime nyingine zinaendelea kutoka. Sio ni sababu ya Kiba Square kuja, kwa sababu tutakuwa tunagonganisha mziki. Mziki unatakiwa ukija uwe na nafasi ya kuenjoy kama the way aje unaiona ina enjoy iko peke yake. So yeah, that's why tumeweza kufikiria kitu kama hicho. Ndio maana mimi nikaona bora hata nije na Baisa and then Kiba Square ije. Kiba Square iko njiani, wategemee kwamba zuri tu jambo linakuja.
Nadhani watu wanapata picha gani sasa hapa?
Picha wanayopata kwamba ni mpangilio mzuri wa kazi ambazo sisi tumezipangilia kwa mafans wetu.
Watu wengi wanadhani sasa mambo mengi labda anakwama kwa sababu wewe unataka kwenda Wasafi ama?
Sio kweli. Unajua mimi watu walininukuu tofauti. Niliposema nina uwezo wa kufanya kazi na Wasafi, sikumaanisha kwamba nina uwezo wa kuhama rebo. Mimi nina rebo yangu. Sawa? Ambayo unaijua Kings Music. You know. So niliposema naweza kufanya kazi, I mean kwamba naweza kumaanisha naweza kufanya nao collab, tukasign contract, ile ni biashara. Nikafanya nao show, tukasign contract, ile ni biashara. Ndio maana ya kazi.
Na ndio maana bro akamind.
No. Kwenye kazi, kazi ni kazi. Na kuhama rebo ni vitu vile tofauti. Mimi sikumaanisha kwamba nahama rebo, nilimaanisha naweza kufanya kazi.
Bro hakukuelewa au?
Anadhani sasa kwenye, kwa sababu before ya yeye kupata definition alisikia watu wanazungumza tofauti, mimi na yeye hatujaonana. Kwa sababu hiyo ile link nilipotoka tu kwenye interview, hata kwenye blogs zote ikawa tayari isha link kwenye mitandao, hatujaonana mimi na yeye kuzungumza. Jioni tulipoonana nilimfahamisha and then akaelewa. So nje ndo ikawa bado kuna gumzo. You know.
Okay.
So sidhani kama inaweza ikawa problem kitu kama hiyo.
Yes, na story ya pili ambayo tuko nayo leo ndani ya eNEWZ kupitia EastAfricaTV inamhusu katibu mkuu wa BASATA. Yes, bana tulimtembelea ofisini kwake na alizungumza mengi sana kuhusu swala zima la EATV Awards. Sam Tellers.
Chura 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 bana, Mheshimiwa Godfrey Mngereza ametupa mashavu ya kutosha EastAfricaTV basically na pia East Africa Radio kupitia EATV Awards, akisema kwamba ni muhimu sana sisi tumeona swala la wasanii kujiandikisha kwanza BASATA kuwa wasanii halali ambao wamepitishwa na Baraza la Sanaa Tanzania ili kuweza kushiriki kwenye tuzo zetu za EATV. So ni kitu muhimu sana ambacho yeye ameona kwamba tumekifanya sio tu katika muziki wa Bongo Flava, lakini pia kwa BASATA wenyewe kuwatambua wasanii, right?
Yes, lakini mimi nahisi kwamba hichi ni kitu kizuri sana. Alafu baadaye tutakuja kuona kabisa kwamba hata msanii hataweza hata kufanya show kama hajasajiliwa na BASATA. Umeona?
So, Godfrey Mngereza kwenye eNEWZ ya EastAfricaTV anasema hayo.
Which is so good. Yeah.
Mfano hizi tuzo za East African Television, kwamba moja, baraza lilitoa ni hitaji la kisheria kwamba hakuna mtu yoyote atakayeingia kwenye kinyang'anyiro cha tuzo bila kuwa na usajili wa baraza, ambayo ni hitaji la kisheria. Lakini vile vile tunaishukuru East African Television kwa sababu walipopewa huu utaratibu wameuzingatia kwa hali ya juu sana. Na hili wala sio siri kwamba mwitikio hasa wale wasanii ambao wanapeleka kazi zao na kufuata utaratibu wa tuzo hizi, Kuna mwitikio mkubwa sana ambapo wasanii wanakuja kujisajili as an individual, msanii mmoja mmoja, ambacho kimsingi ndicho tunachohitaji, kwa sababu msanii atakuwa anaingia mkataba wa kazi, na akiingia mkataba wa kazi atakuwa ni mtu rasmi, anafanya kazi rasmi, na wadau East African Television ni chombo rasmi. Kwa hiyo wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria za nchi kwa ujumla wake, lakini kwa mujibu wa sheria inayosimamia masuala ya sanaa. Kwa hiyo utaratibu ndio huu kwamba hakuna msanii na program zingine, kwamba msanii anapoingia, na tunaelekea huko, program zote kama hii ya East African Television walivyoanza, kwamba program zote wadau wowote wale wanaotumia wasanii wanatakiwa watumie wasanii waliosajiliwa kwenye matamasha mbalimbali, ukiachilia zile programu ambazo ni za kuibua vipaji, zile zina utaratibu wake, kwa sababu ni wasanii ambao wanaibua vipaji. Lakini wale ambao wanafanya kazi ya sanaa kwa kujipatia kipato, tuzo hizi East African Television wanatoa tuzo, lakini kuna gharama pale ya kifedha. Kwa hiyo ni kazi ambayo na East African Television wanalipa kodi. Kwa hiyo ndio mchango ambao umelipwa kwa kupitia sanaa. Kwa hiyo wasanii wote, napenda tu kutoa kwamba hili ni hitaji la kisheria na kanuni, na tuko rasmi. Wasanii tunatoa mchango mkubwa sana katika pato la taifa, na tunafanya kazi rasmi, tunapata kipato kwa kupitia njia ya sanaa. Kwa hiyo wajisajili na waendelee kujisajili, na baraza, milango ya baraza ipo wazi pale watakapokuwa wanataka ushauri, na sisi vile vile tunataka ushauri kutoka kwa wasanii.
Hey yo, endelea kuifuatilia eNEWZ right now on EastAfricaTV. Thanks for your time. Kama unafuatilia show, ni time of course ya kuhamia katika Bongo Movie, unaweza kusema tasnia ya maigizo. Tunakutana na Mkono. Mkono ni miongoni mwa wachekeshaji maarufu hapa Bongo, ila this time yeye anasema kwamba ametake break kidogo kwenye kutengeneza filamu Bongo kutokana na mapungufu ambayo ameyaona kwa maproducer, right?
Yes, bana Mkono Mkono amewatupia lawama maproducer na kusema kwamba kwa sasa hivi hawatumii tena ubunifu wa hali ya juu ili tu kutengeneza kazi nzuri za sanaa, right? Tuliongea na Mkono Mkonoe, msikilize pia akiwa anafunguka kuhusu issue hapo.
Siwezi kusema director amefeli wa zamani. Unajua sasa hivi madirector wa zamani wao wanajua uchungu waliopata. Kwa hiyo ukimfuata director wa zamani anakutajia bei ambayo amepatia uchungu wake. Lakini director wa sasa hivi ukimfuata atakwambia tu, "Wewe niandalie viroba tu, hiyo movie inaisha mwanzo mwisho."
Viroba hivi hivi tunavyojua vya kunywa.
Hivyo hivyo. Huo ndo msingi wake. Ukimpa viroba akumbuke hata hela ya kumlipa ambayo amefanyia kazi. Yeye anataka tu muandike tu pale bwana director fulani basi.
Game limefikia huko.
Ipo hivyo, limefikia hivyo. Ila mimi nasema mwisho huu ndo mwisho wake. Wataondoka tu, wataondoka. Mimi nakwambia.
Nilikuwa naota nipo kwenye birthday nalishwa keki. Nakula keki, nakula keki. Nimekuja kuzinduka hivi usingizini. Kumbe nilikuwa naitafuna godoro langu.
Tuwafanye nini hawa watu?
Mimi nasema kwamba kuwafanya nyinyi wenyewe pia eNEWZ hamwezi. Ila sisi hapa ambao tumeanza tutafanya, wao wenyewe watakaa pembeni. Mwisho wa siku Mtanzania si ataangalia, atajua kazi nzuri ipi. Mfano kama sasa hivi, nenda sokoni Kariakoo, nenda pale. Utasikia watu wanalalamika, jamani movie nzuri. Wewe mtu mmoja kwa mwezi unatoa movie 6. Why? Story unatoa wapi? Movie 6 mtu mmoja mwezi mmoja anatoa movie 6. Umeona wapi? Hakuna kitu kama hiko. Kwa hiyo mwisho wa siku wataona tu, wataona. Mimi nasema kwamba waisubiri mohora.
Basi tuendelea na eNEWZ ya East Africa Radio. Tunahamia kidogo na kwenda mtaani moja kwa moja. East Africa Radio, kamatia kitaani kwako. Wanakuja kwenye mtaa wako, wanarusha vipindi vya radio kutoka kwenye mtaa wako. Wewe kama uko mtaani muda huo, au washikaji zako wanasogea karibu, wanaona wakina Dula, wakina Zembwela wakifanya kazi yao, right? Well, this time walikuwa Karume na waliweza kufanya hivyo. So ni kitu gani ambacho kilitokea Karume katika kamatia kitaani kwako? Angalia kilichotokea.
Kwa niaba ya wana
Ilala hapa, si unajua mambo ya Ilala, Mchikichini, Kariakoo, Ilala, mishemishe zinaendelea, mitumba nini, viatu vya ukweli, nguo za ukweli. Lakini kikubwa ni kwamba Planet Bongo tumefurahi sana kukutana na wasikilizaji wetu, tumewapatia burudani nzuri sana, tumewapa nafasi ya kuzungumza na sisi kuhusiana na muziki wa Bongo Flava. Kama unavyojua tunatangaza muziki huu na ni redio pekee Tanzania ambayo imeupa kwa 100% nafasi muziki huu kuchezwa kwa siku za wiki kwa masaa matatu. Kwa hiyo nafasi nzuri pia kukutana na mashabiki wanaozungumziaje huu muziki. Lakini pia tulikuwa na rais wa Ilala Dully Sykes alikuwa hapa akawapatia burudani nzuri, tumewapa nafasi ya kuuliza maswali. Kwa hiyo tumefurahi sana na tunaendeleza hizi burudani katika mitaa tofauti tofauti kukutana na wasikilizaji wetu wa Planet Bongo.
Okay. Na nasikia ushaingia kuchukua kago lako nini?
Kago langu si unajua mimi mtu wa OG na hapa nasikia kuna vitu OG Karume Mchikichini ndio utafanyaje? Baadaye naenda kula viepe tena Ilala.
Okay.
Yeah.
Haina noma, asante sana.
Haina noma, Planet Bongo East Africa Radio together tunawakilisha kwa niaba ya wana 17 EATV Awards hivyo.
Heri kufa maskini kuliko kusimangiwa. Tuko njia panda, tugawane pa kupita, madui wamezunguka kona zote za dunia.
Kwenye mabenchi misumari, fani ni muhimu, lakini pesa adimu. Kuingia studio kwa msimu, takuja kama sumu, nitaondoka kama mzimu.
Kwa niaba ya wana
E bana, ni time ya nini? Ni time ya cheche, na leo tumetimba mpaka mtaani kwa Mau Fundi. Yes, huyu ni mchekeshaji maarufu sana nchini Tanzania. Yaani unamkutaka kwenye comedy fulani vi amazing. E bana, tumetimba mpaka mtaani kwake na cheki humo ndani alivyocheche tuliwa.
Ushatembea na wanaume wangapi? Yaani kutoka ulivyodhaliwa, hatua zako za ukuaji hadi umeingia humu ndani, yani ndi kuja kuonana na mimi.
Kwa haraka haraka.
Kwa haraka haraka ni wangapi wamepiga chata yani?
Haraka haraka kama
Kama unavyomjua mimi ni kijana mzuri, hanaga shida, tunashirikiana naye kwenye njia tofauti tofauti, kwenye mpira, naye ni mchezaji.
Hana malingo, haringi, hajisikii. Hata ukiangalia kwenye movie zake, yani una enjoy, unacheka vile unavyojisikia.
Mau kwa kweli hata kama akitukuta tumekaa nini njiani awe kwenye pikipiki, yuko tayari asimamishe pikipiki akakusalimia. Ina maana ni mtu mmoja ambaye ana mashabiki sana.
Changamoto kwa huku ni sanaa, yani kuhusu sanaa bado iko chini sana kwa huku. Yani Mau ndio star wetu kwa huku yani.
Hana kusema sijui eti niende nikale sijui moving piki, sijui nikale wapi. Yeye kokote akijisikia leo anajisikia kunywa chai. Mimi kwanza mama lishe, na mara nyingi sana namhudumiaga Mau. Akija mwenyewe anapenda kula maharage na chapati na chai.
Mau kwa kweli hana ubaguzi wa aina yote. Na mtu mmoja ambaye ana mashabiki wengi sana hasa kwa huku kwetu huku na Tanzania mzima kiufupi ana mashabiki wengi.
Kwa hiyo nachopenda sana zaidi azidi kuongeza yani ujuzi wake, tuzidi kuvutiwa na usanii wake.
Pia hata kwenye kuna vijana wengi hapa mtaani au vijana natakiwa nao kama kuna wenye vipaji awasaidie kwenye njia tofauti tofauti, awasaidie vijana wenzie.
Vitu vingine unajaribia wewe mwenyewe unaonekana mswazi. Yaani wewe unaonekana unakaa maeneo ya Kintiku, kama sio Kintiku darajani kule. Huwezi ukaweka status kama hii, unajikosesha wewe mwenyewe, unaonekana wa Uswahilini.
Yeah man, it was a great show. eNEWZ on EastAfricaTV. Muda kama huu air day, air day, usikose hii show. Asante sana pia kwa TTCL na uwezo mkubwa ambao anatupa sio kurusha hii show. At the same time anakupa nafasi wewe Mtanzania wa kupata ile SIM card kwa shilingi 3000 na inakuja na bando za kutosha ndani ya wiki nzima unazitumia bure, na baada ya hapo unaweza kutumia SIM card hiyo kuangalia TV za nje na ndani ya Bongo kwa bei nafuu zaidi kwenye simu yako na kwenye tablet yako kwa shilingi 800 kwa siku, shilingi 3000 kwa wiki na shilingi 8000 kwa mwezi mzima, right? Bana, mimi naitwa Sam.
Mimi naitwa Suzy. Pia asante sana kwa Timeless Salon kwa kunifanya nywele zangu kama unavyoziona, right? Tamu yani zinavutia yani. Yes, ukitaka tunayopendeza kama mimi, wafollow Instagram, Facebook pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ, right? Nizani kama tumemaliza Hello 5 sound.
Yes, it's time for Hala 5. Ulituma picha zako, ulituma video kwa ajili ya Hala 5. Enjoy. We out yo.
A sweetie, sweetie baby, a sweetie, sweetie baby, a sweetie, sweetie baby. Nichanganye nikuveshe pete ya uchumba. Chege Chigunda hapa bana, Hala 5, usikose kuangalia eNEWZ kila siku.
Bwana, baada ya ruti ndefu ya wiki nzima hatimaye weekend imefika. So, tukia pande za Dodoma, ajaje eNEWZ, Hala 5 kwa wanangu Stanley Chinyuli na Noel Ngambusu. Hala 5.
Naitwa Pray tokea Moshi na wasalimia wanafunzi wenzangu wote wa Msaranga Sekondari. Naangalia eNewz, mashuti yanaendelea. Hi, naitwa Anet tokea Rock City. Napenda kuwapa hai marafiki zangu wote wanaonipenda. Innocent Dawson from Morogoro, niko na Diana Richard na Elias Tem. Hala 5 kwa rafiki yetu Lucy Amos. Yeah, na zinakuwa zimeisha Ivani Jamal.
eNewz inadhamini.